Kitaalamu kabisa. Kama unakuwa na mtu wako karibu anapata madhara, basi hauna haja ya kuendelea kujichanganya na wengine, unajitenga kwa usalama wako pia na usalama na watu wengine. Lakini Ummy ataja vituo zaidi kupima wanaoshukiwa, ukurasa wa 5 umeandika hivyo. Ripoti CAG yaibua madudu mapya, iko mishahara hewa, manunuzi, dosari, malipo ya juu, matumizi yasiyo na tija, pamoja na upande wa vyama ambako CUF imepokea ruzuku ya shilingi milioni 369.38, lakini ilihamisha shilingi milioni 300 kwenda akaunti binafsi. CCM ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu, akadai fidia ya shilingi milioni 800. Hayo yote yanapatikana kwenye gazeti la Mtanzania. Upande wa nyuma anaandika bunge ya Marekani lampa heshima Dr. Dre. Lakini kisa GSM wanachama uvaa uongozi Yanga, Karia Kaburu waongoza mazishi ya Asha Mohaji. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji. Upande wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuna gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaandika CAG anika madudu CCM, mabilioni yatumika kukodisha nyumba za makazi za mabalozi wa ughaibuni. Mwanaume ajiandalia jeneza kisa mateso ya mkewe. Yale imekuwa mbaya mpaka mateso yamekuwa yanazidi kwa mkewe, mpaka mwanaume kama hujiandalia jeneza mwenyewe. Hilo lote mkataba wa Selcom uwanja wa Taifa utata, vigogo wanne wakalia kutikavu Jangwani. Upande mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika hakuna mgonjwa ndani wa corona, asema Ummy Mwalimu. JPM uchaguzi mkuu bunge havitaahirishwa, ni kauli ya JPM hiyo, lakini ataka uozo 40 CAG usafishwe haraka iwezekanavyo. Upande wa nyuma wanaandika CAG afichua ufisadi mapato ya taifa, wanufaika kwa kuahirisha Olympic, lakini maelfu wamzika Shamohaji. Italia yako tayari kumaliza msimu wa ligi, kocha Yanga charuka kusikia karantini. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Habari Leo. Tuna gazeti la Nipashe wanaandika CAG abaini wafu kulipwa mishahara jeshi la polisi, lakini tishio corona, waziri amkosoa Makonda, taarifa mgonjwa corona, asema amekiuka kanuni za kitabibu, wagonjwa sasa wafikia 13, Mbowe ajiweka karantini, SADC yataja mikakati 12, Magufuli asema uchaguzi ni lazima ufanyike. Mashinji Mwambe waachiwa huru. Upande wa nyuma anaandika Yanga yanywea kimbunga cha GSM, Fraga mtaja Kanda kata kikata utepe. Upande mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti la Nipashe. Tuna gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku hili wanaandika ajinyonga alikufa kwa wivu wa kimapenzi. Rais Magufuli asema corona haitoahirisha uchaguzi. Ahoji nani anataka kukaa kwenye maofisi haya muda wote. Telcom pressure bado atawala Jangwani, viongozi wajifungia. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti la Majira. Mtazamaji, endelea kuniwekea komenti yako kwenye YouTube channel yetu. Hapo tuko live kabisa kupitia YouTube channel ya Millard Ayo. Wekea komenti yako na baadaye nitapitia komenti zako ambazo umeniwekea. Lakini tuko na gazeti la Uhuru pia. Uhuru Vijijini wanasema mafisadi wa mbipu Magufuli, hatujazuiwa kukutana, lazima kazi ziendelee, uchaguzi utafanyika tu. Wapo wanadhani tunataka kuahirisha, asema Rais Magufuli. Watu 245 wawekwa karantini ya corona, wagonjwa wafikia 13. Aliyemuua msaidizi wa ndani akutwa na kesi ya dawa za kulevya. Lakini wananchi wadaiwa kuwabambikia kesi watumishi idara ya mahakama. Bundi hatua Yanga. Yanga moto waka Chidi Benz kuipinga corona jukwani. Pana mbele ni kama unavyoonekana, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi wanaandika Magufuli asema uchaguzi mkuu uko pale pale, ni kuondoa wasiwasi wa kuahirishwa kwa sababu ya corona. Apokea ripoti ya CAG, vyama 11 vyapata hati mbaya, watu 245 bara Zanzibar karantini kwa lazima. Upande wa nyuma anaandika kocha Yanga mkomalia Shishimbi, CAG afichua madudu uwanja wa Taifa. Upande mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Kwa gazeti la Mwanaspoti wanasema Papi afunguka mkwanja Simba mvuruga, apeleka mkataba Jangwani, kocha ajajua mtaja Molinga. CAG afichua mapya uwanja wa Taifa. Man City waliamsha na Liverpool. Ukweli wangu Simba ni huu, Simba haondoki mtu, nyie chongeni tu. Lakini upande wa nyuma unasema United bado najikongoja kwa Antoine na pochi nene. Mambo ni mazuri kabisa kwa Man United, yaweka pauni 120 milioni kwa Sancho. Upande mbele na ule upande wa nyuma. Na gazeti la Mwanaspoti likamilishia zile habari ambazo tulikuwa nazo asubuhi. Mtazamaji, ni kusisitiza uendelee kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii.